بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1441, katika darsa ya risala Wajibu al-Abdi idha amarahu Allah biamrin للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ محمد بن سعيد رسلان حفظه الله تعالى. Tuendelea kuzungumzia almartabatu alkhamisa, martaba ya tano, anapotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala amri yoyote ni wajib juu yetu haya yafuatayo. La tano, anna kathiran mimman amila la yaqa'u amaluhu khalisan, wengi katika wale wanaofanya amali yao haina ikhlas, ndani yake haina ikhlas. Fa in waqa'a khalisan lam yaqa' sawaban, na ikitokea kuwa amal kama ile kuna ikhlas ndani yake, basi pengine ukapata kumekosekana sharti la mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika amal kama ile. Tulisoma sharh na maelezo ya Sheikh tukafikia qala rabbuna jalla wa ala fi kitabihi al-azim. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, hazimfikii Allah subhanahu wa ta'ala nyama za wale wanyama mnaowachinja wala damu zao pia hazimfikii Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii aya ni katika suratul Hajj, sababu katika ibada ya haji watu wameamrishwa kuchinja. Sasa katika ile ibada ya kuchinja Allah subhanahu wa ta'ala sema lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, zile nyama za wale wanyama mnaowachinja na damu zao hazimfikii Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin yanaluhu taqwa minkum, unaomfikia yeye ni uchamungu mlionao. فالله تعالى إنما شرع لكم هذه الذبائح من الهدايا والضحايا لتذكروه وتشكروه وتخلصوا له عند ذبحها وليجزيكم عليها أحسن الجزاء. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha hivi vichinjo katika udhiya, katika hadi kwenye ibada, ili mupate kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tena mumtakasie yeye vile vichinjo mnavyovichinja iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyajziyakum 'alayha ahsana aljazaa, na ili apate kuwalipa malipo mazuri sana mbele yake kesho. Wa illa fahuwa subhanahu ghaniyun la hajata lahu bihadhihi al-luhum, la sivyo Allah ni mkwasi, hana haja na hizi nyama mnazozipata kwa wanyama mnaowachinja, hana haja nazo.
Wala bihadhihi ad-dima, na Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na damu za wale wanyama mnaowachinja na kumwaga damu yao. Wa inma yuridu minkum taqwa alqulub, anachokitaka kwenu nyinyi ni uchamungu katika nyoyo zenu. Wa yuridu minkum al-ikhlas liwajhihi jalla fi ula, na anachokitaka kwenu nyinyi ni muwe na ikhlas, mumtakasie Allah ibada. Faman taba'a ar-rasula sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam ولم يخلص لم تقبل عبادته. Ibada unamfuata nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kwa mfano swala ya dhuhuri umeiswali ukaswali rakaa 4 kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ibada kama ile ikakosa ikhlas, bimaana hukuifanya kwa ajili ya Allah, lam tuqbal ibadatuhu, ibada kama ile haikubaliwi. ومن أخلص لله تعالى ولم يتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن عبادته مردودة عليه. Na atakayemtakasia Allah ibada lakini upande wa pili asimfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi pia ibada yake haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada haikubaliwi. Ni lazima yapatikane haya mawili, al-ikhlas wal-mutabaa. Na mara nyingi wapigia mifano ikiwa ibada ina mutabaa kama tuliotaja hapa, ibada ya swala tano, mtu akaswali kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama raaitumuni usalli, lakini ikiwa hana ikhlas, zile ibada hazikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna uwezekano mtu akawa na ikhlas lakini ibada ikaanguka kwa namna ambayo Mtume sallallahu hakufundisha. Kama kwa mfano akaswali salat alfajri akasema kwa sababu swala ni ibada tukufu, mimi badala rakaa mbili nitaswali nne, nitaongeza mbili. Kwa nini uongeza mbili bwana mkubwa? Asema kwa sababu sujudu zitakuwa nyingi, rukuu zitakuwa nyingi, nitamtaja Allah kwa wingi katika ile swala. Kuna ubaya? Sema naam, ubaya uko, kwa sababu sivyo alivyofundisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu ametufundisha sisi kuswali rakaa mbili alfajiri, na hili ndilo jawabu kwa kila bid'a katika dini. Mtu akikwambia kwenye maulidi tumswalia Mtume, tutoa sadaka, tufanya hivi, tufanya vile, kuna ubaya? Naam, kuna ubaya. Ubaya uko wapi bwana? Kwa sababu Mtume salama hakutufundisha hivi, hakutufundisha kujumuika kwa ajili ya sherehe za mazazi yake. Kwa hivyo hiyo biriani yako unaopika na pilau na zile ibada mzifanya zile, hakuna hata moja ya kubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukosa sharti la nini? Mutabaa. Na wala ili usiwe na shaka nalo. Na mimi nimewahi kuambia paka watu wasema yule ana jura, wallahi haikubaliwi ibada yako maulidi, wallahi billahi wa tallah haikubaliwi kwa sababu ya kukosa sharti la mutabaa. Nenda kaswali kama alivyofundisha Mtume sallam, kuwa na ikhlas, wallahi ibada yako itakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu ina masharti mawili, al-ikhlas wal-mutabaa. Maadamu hizi sharti mbili zimepatikana katika ibada, abshir, ile ibada yako ni makbula, Allah ataikubali. Lakini ibada ambayo una uhakika kuwa hii hakuifundisha Mtume sallam, hakuifanya Mtume Muhammad sallam mwenyewe. Sasa wao hufanya mzaha, mimi nishasikia wakifanya istihza, utawasikia nini wakisema nini, kisha wasema nini, kama kengele yapiga tinding tinding, kuzungumza hivyo nini, wasema lau kana khairan la sabaquna ilayhi. Kwani ni uongo? Kuna khairi gani ambayo mimi na wewe tutamtangulia nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
We huone kama wazungumza maneno machafu sana ukisema kuna kheri wewe waifanya hakuifanya Rasulullah? Wewe huone kama wamkosea adabu Mtume Muhammad sallam? Yani hivi kuna ibada gani wewe waweza kuifanya ameshindwa kuifanya Mtume Muhammad sallam? Ipi ibada gani ambayo wewe utaifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshindwa kuifanya? Uweze wewe, uvumbue wewe, basi hakuna haja ya kutumilizwa mitume. Sababu mitume ametumilizwa kwa ajili ya nini? Kufundisha watu namna gani watamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu binadamu mwenyewe hawezi kujua vipi atamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka akatumiliziwa mmoja katika wao awafundishe kuwa hizi ndiyo njia Allah anazoziridhia nyinyi kujikaribisha kwake. Wewe ukazua njia ambayo hakuifundisha huyu mjumbe aliyetumilizwa kutufundisha. Bimaana kulikuwa hakuna haja kufanya nini ya kutumilizwa mitume. Kwa sababu kumbe hivi sisi tuna uwezo wa kujua lipi lamridhisha Allah na lipi alimridhisha bila kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kwa mantiki wanavyosema wao. Wajua kwa mantiki, haya mantiki hii kwa akili tu kabla ya dalili. Haiwezekani yoyote kufanya ibada ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuifanya ikawa ni kheri. Haiwezekani. Hili jambo haliwezekani. Lau kama ingelikuwa ni kheri wangelitangulia. Utawasikia wakiitumia dalili. Lakini Umar alipompa wazo Abu Bakar la kukusanya Quran, alimwambia innahu khair, akamwambia ni khairi. Sasa ngoja usikilize Mtume sallam asema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. Na hawa wanaoshauriana hapa nani? Ni Abu Bakar na Umar, ambao nani? Al-khulafa ar-rashidun. Ndio hao basi tulioamrishwa sisi tuwafuate. Na nani? Na Mtume Muhammad sallam. Ha, wewe na babu yako nani alituambia tuwafuate? Mtume yupi alituambia tuwafuate? Wale tumeamrishwa sisi na Mtume Muhammad sallam tuwafuate. Tukaambiwa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. Sasa wao wakituambia ni kheri, tutasema kweli Mtume sallam ametuamrisha tufanye nini? Tuwafuate hawa. Na maadamu hakupinga yoyote katika masahaba jambo lao, basi itakuwa ni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala halina tatizo hilo. Sasa la kukusanya msahafu lafananishwa na kila bid'a wanaoizua. Kila bid'a wanaoizua kafananisha na nini? Na hilo ambalo limefanywa na al-khulafa ar-rashidun. Wa'lam bi anna al-ajra laysa bihasilin illa idha kanat lahu sifatani. Jua ibada haiwi ibada mpaka ikusanye sifa ngapi? Mbili. La budda min ikhlasihi wa naqaihi, lazima kuwe na ikhlas, ibada iwe safi kabisa. Wa khuluwihi min sa'iri al-adrani, iwe imesafishika kutokamana kila aina ya uchafu, safi kabisa. Al-awsakh, hakuna uchafu aina yoyote. Wakadha mutaba'ati ar-rasuli fa innaha shartun bihukmi nabiyina al-adnani. Kadhalika kumfuata Mtume sallam ni sharti kwa hukumu ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam an-nabiy al-adnani. ففي الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وعند مسلم وعلقه البخاري من روايتها رضي الله عنها بلفظ: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Na hii hadithi tuikariri mara nyingi sana, na hii hadithi hutasikia khurafi akiisoma hata siku moja. Hadithi sahihi hutoisikia ikisoma hata siku moja, haisomwi. Hii italeta balaa ikisomwa. Alafu mtawaelezea wafuasi wenu vipi hadithi? Utaanza wapi kuieleza hii? Wajua mfano wake nini? Wajua? Kisha kuna kitu wajua mfano wake nini? Mwambie mzushi yoyote akupe mfano uzushi. Mzushi yoyote akupe mfano uzushi mmoja tu, hawezi. Sababu kwa hakuna bid'a. Ama mjui hivyo. Mubtadi' yoyote Mwambie Mtume sallam amesema kuna bid'a zitazuka, sio? Amezungumzia kuhusu bid'a zitazuka. Hebu tuonyeshe bid'a moja. Hawezi kutaja. Kwa nini wajua? Kwa sababu akiitaja bid'a, yule mwenye kufanya ile bid'a, zile hoja alizonazo ndio yeye alizonazo katika bid'a zake alizokuwa nazo. Sasa hawezi kumnyamazisha yule mubtadi'a mwenzake, sababu yeye hoja zao zimfanana. Kwa hana njia isipokuwa kusema sisi tunasema hii ni kheri, pia fanyeni, na ile kheri fanyeni. Kwa hivyo watu watoe ruhusa tu ya kufanya wanavyotaka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha nyinyi mnaojidai kuwa ni watu wa sunna, sio wasema hivyo, mnaojidai watu wa sunna, kazi yenu kukataza kila kitu tu. Hatukatazi kila kitu, sunna ziko nyingi, nyi wenyewe makubali hamwezi kuzifanya zote. Kuna mtu aweza kusema kuwa mimi nafanya sunna zote za Mtume sallam, aseme mimi hapa. Sasa kwa nini uache zote hizi ambazo zimethubutu katika hadithi sahiha za Mtume sallam, kwenda kutafuta balaa bwana, kwenda kutafuta bahati nasibu? Tuseme kwa mfano, nufrid jadalan, kuwa pengine asa bahati nasibu naweza kulipwa, naweza nsilipwe, mfano ya nini? Nayo hii ibada ambayo imethubutu kwa Mtume sallam nitaifanya. Nataka kutoa sadaka, ukukatazwa kutoa sadaka, kwa nini mpaka ungoje sherehe za Maulidi ndio utinde, ndio utoe gunia lako la mtele? Kwani uwezi siku zote maskini wamejaa huku, ukachukua mtele wako ukaugawanyia maskini ukawapa? Nani aliyekukataza? Kuna mtu aliyekukataza? Kule kuhusisha wewe kutakia nini? قال فأحد السياقين يتعلق بالعمل والآخر يتعلق بالعامل. إلى ya kwanza, ile siyaq ya kwanza, من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Huyu ni yule aliyezua, huyu akazua katika dini ya Allah, ni jambo lake alilozua atarejeshewa mwenyewe. Na wa pili, man amila amalan, yule amil sasa, laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atarejeshewa mwenyewe amali yake aliyoifanya. Kwa hivyo ile amal umekatazwa kuifanya, na wewe unayezua ile bid'a pia umekatazwa hicho kitendo cha kufanya nini, cha kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. وحديث عائشة رضي الله عنها هذا نصف العلم. Maona uzito wa hadithi Aisha. Hadithi Aisha radhiallahu anha ni nusu ya ilmu. لأن الأعمال إما ظاهرة وإما باطنة. Amal ziko aina mbili, kuna amal za dhahir ambazo zinaonekana na kuna amal za batin ambazo katika nini, moyo wa mwanadamu. Fal a'malu al-batina, amal za ndani ya moyo, mizanuha hadithu Umar radhiyallahu anhu fi as-sahihayn an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Hii ni mizani ya amali ya wapi? Ya moyo. Hii ni nusu ya ilmu. Hadha alhadith. Fahadha mizanu albatin, hii ni mizani ya ndani ya moyo. Wa amma hadithu Aisha famizanu al-a'mal adh-dhahira. Ama hadithi ya Aisha ni upande wa pili sasa, ni mizani ya amali za dhahir. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Raddun ay mardudun ala sahibihi ghayru maqbulin minhu, atarejeshewa mwenyewe mwenye kuifanya amali hii, haikubaliwi kutoka kwake amali kama hii. وقوله صلى الله عليه وسلم في أمرنا المراد به في ديننا وشرعنا، katika dini yetu na sheria yetu, kama qala taala wakadhalika auhaina ilayka ruhan min amrina. Ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inakusudiwa hapo. فأمر الله المراد به في هذا الحديث شرع الله، شريعة الله ndio amrina. من أحدث في دين الله تبارك وتعالى في شرع الله جل وعلا من أحدث فيه ما ليس منه فهو رد. Yoyote mwenye kuzua katika dini ya Allah jambo ambalo si katika dini ya Allah atarejeshewa mwenyewe, atarejeshewa mwenyewe. Kwa hiyo usiseme kuwa lakini kwani hili jambo la swala limekatazwa? Si sheria imeamrisha swala? Imeamrisha swala.
Sasa mimi nikiongeza rakaa moja kwenye adhuhuri kutakuwa na ubaya gani? Ule ubaya waja katika nini? Katika kukosa mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukikosa hilo utarejeshewa mwenyewe amali kama hiyo. Falikay yakuna العمل مقبولا عند الله لا بد أن يكون خالصا لله على وفق شرع الله وما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ili amal ikubaliwe mbele ya Allah lazima iwe ni khalisan, umefanya kwa ikhlas, na pia iendane sambamba na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na yale yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. ذكر الشيخ رحمه الله تعالى في هذه المرتبة أن كثيرا ممن عمل لا يقع عمله خالصا، وإن وقع خالصا وأراد به وجه الله لم يقع على وفق السنة. Tumalize safha, naona wengine mwalala. Malize ama niiwache? Malize kwa sababu kumaliza kitabu mtaelewa. Naam. Abu Shamsa shalala kabisa. Naam. Tusimamie hapa ama tuendelee? Kwa haraka haraka jamani, tuamue. Tumalize. طيب. قال كثير جدا من المسلمين الطيبين يصلون العقود لله تبارك وتعالى، يعني السنين، العقود يعني السنين، مخلصين في صلاتهم. Wengi sana katika Waislamu wema, watu wazuri, waswali miaka na miaka kwa ajili ya Allah na ikhlas katika swala zao, walakinnahum la ya'rifuna kayfa yusallun, lakini hawajui namna ya kuswali wengi sana. Wayusiuna salata, wakosea katika swala zao. والنبي صلى الله عليه وسلم قال للمسيء في صلاته، Mtume salama alimwambia yule aliyekosea katika swala yake, irji' fasalli fa innaka lam tusalli. فهؤلاء يتوفر عندهم شرط الإخلاص فيذهبون إلى المسجد مبكرين في السحر الأعلى ويذكرون الله كثيرا، ولكنهم لا يعرفون كيف يصلون كما كان النبي المأمون صلى الله عليه وسلم يصلي. وهذا أمر تنقطع فيه الأعذار، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قد وضح هذا الأمر توضيحا حتى صلى على المنبر صلى الله عليه وسلم. Asema tizama, hawa wanaosali wengi lapatikana kwa wao sharti la ikhlas, waenda misikitini mapema, alfajiri huenda mapema sana. Kuna watu mashaallah saa 10 ashafika msikitini, 10:30 ashafika msikitini. Humtaja Allah kwa wingi, pengine asoma Quran, humtaja Allah, lakini hawajui namna alivyokuwa akiswali Mtume Muhammad sallam. Na hili ni jambo ambalo hakuna udhuru. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallam ameliweka wazi kiasi cha kuwa mpaka akaswali juu ya mimbar. Mtu aweza kushangaa Mtume sallam aswali vipi juu ya mimbar? Naam, Mtume sallam aliswali juu ya mimbar. Na yajuzu kwa khatibu katika Jumaa akiwafundisha watu swala kuswali juu ya nini? Juu ya mimbar. Aliswali vipi juu ya mimbar? Panda hapa nikuonyeshe. Angalia huyo. Panda. Paka Mtume sallam alikuwa akisimama juu kabisa. Hii ya kwanza hii. Panda paka juu. Usiogope tena juu. As, chunga usianguke. Mtume sallam alipanda namna hii juu ya mimbar. Masahaba wako kwenye swala huku wamuona Mtume sallam. Kwa nini? Ili wasome swala ya Mtume sallam. Kwa hivyo akaanza swala yake akiwa juu, rukuu hapo hapo juu, arukuu hapo hapo juu, i'tidal, sami Allah man hamida hapo hapo juu, simama. Alafu urudi nyuma nyuma pole pole, sije ukaanguka. Rudi, akarudi sawa, mpaka akashuka chini. Aliposhuka chini, ondoka kidogo hapo, songea nyuma, mpaka akafika mahali za kusujudu, akasujudia wapi? Chini.
Kisha aliposimama, tuseme shamaliza sajida mbili, akasimama juu, akarudi tena juu ya mimbar, panda tena sasa. Billah alaikum, Mombasa hii mimi niswalishe hivi Ijumaa hii itakayokuja. Mfano tunasema, mfano sawa, shukrani jazakallahu khair. Mmeona? Mfano tu mimi niseme Ijumaa hii tutasomesha swala kisha nitaswali hapa juu ya mimbar. Si Mombasa itatetemeka ardhi hapa. Ile jahal iliyoko, subhanallah. Mtume salama aliswali juu ya mimbar namna hii ilivyoonyesha alivyofanya. Wakati wa kusujudu yashuka chini ya swali. Haraka tatu kwisha, hakuna swala. Unaona mawahabi? Mawahabi ya jahil. انظر الجهل الفظيع هذا. صلى الله العافية والسلام. Lakini Mtume salama hakuachia udhuru mtu mpaka aliswali juu ya mimbar. Haraka zote ziko kwa nini? Watu wasome wajue aliswali vipi, na akawaambia sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Na mimi hili nishalisema na naendelea kusema na leo pia nitasema, ikiwa wewe hujawahi kuisoma swala ya Mtume salama mwanzo mpaka mwisho, ujue wakosea kwenye swala yako. Haiwezekani wewe hujaisoma swala kisha uiswali sawa sawa. Haya, changamoto kwako. Katafute sifatu sala kile kidogo kile kama hiki kidogo kama hivi Sheikh Al-Albani kile, soma mwanzo mpaka mwisho uijue swala ya Mtume sana. Mshike mtu anayejua, mwambie hebu nisomeshe, mimi naogopa swala yangu iwe na iswali kumbe haisihi. Na tushaambiwa lazima tuswali kama nani? Kama Mtume salama alivyoswali. Na khatibu wetu yuogopea akiswali juu ya mimbar italeta balaa Mombasa. Kwa hivyo sasa tusome wenyewe. Msome, lazima uisome swala ya Mtume sallam, uisome ujue, tena uiswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sema fakana idha kana fi sujudi raja'a alqahqara, urejea nyuma kama hivi alivyoshuka anapotaka kusujudu, ashuka hatta yanzila anil mimbar, mpaka iwashuka chini kwenye mimbar. Thumma sajada fi aslihi, kisha katika asli ya mimbar, hapo chini ya mimbar yasujudu. Thumma idha ma rafa'a min as-sujudi sa'ida al-mimbar marratan ukhra, akimaliza kusujudu sajida pili yopanda tena juu ya mimbar mpaka juu kule. Hatta yarahu kullu man fil masjid min ashabihi, mpaka wamuone masahaba wote ndani ya msikiti. Wayaqulu sallu kama raaitumuni usalli, ambie salini kama mlivyoniona nikiswali. Fala yakfi an yakuna al-amalu khalisan lillah hatta yakuna sawaban ala wifqi ma jaa bihi rasulullah. وهذا هو ما ذكره الشيخ رحمه الله تعالى في هذه المرتبة. Nafikiri turejelea sana imeeleweka. كل ما أمرك الله تبارك وتعالى به من أمر فانظر فيه من خلال هذه المراتب. Kila amri inayokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala itizame katika daraja hizi. Alaika an ta'lamahu, mwanzo uisome uielewe. Falilmu qabla alqawli wal amal, ilmu qabla kutamka na kufanya kazi, kufanya amali. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbi. وبهذه الآية استدل البخاري في الصحيح رحمه الله تعالى على أن العلم قبل القول والعمل. نهي معروف، الإمام البخاري متجم لانغو كو علم قبل قول نعمل. فإذا ما علمت ما أمرك الله به وأحط به علما فأحبه، ukishajua penda hiyo amal Allah alikuamrisha. La budda an tuhibbahu, wajibun alayka an tuhibba ma amaraka Allah bihi. فلا تأتي ما أمرك الله تبارك وتعالى به وأنت كاره، بل تحب ما أمرك الله تبارك وتعالى به من أمر ثم تعزم على الإتيان به. Ipende ile amal, lazima uipende, kisha uazimie kuifanya. Thumma taf'alu hadha alladhi amaraka Allah tabaraka wa ta'ala bihi. ثم إذا ما فعلته فليقع منك هذا العمل خالصا لله تبارك وتعالى ليس لأحد فيه نصيب. Kisha ulifanye lile jambo alilokuamrisha Allah, na unapolifanya lile jambo uwe na ikhlas katika kitendo unachokifanya cha ibada, uwe na ikhlas, usimwekee yoyote katika viumbe sehemu.
Fatukhlisa lillahi tabaraka wa taala fi ikhlasan thumma ta'ti bihi sawaban, kisha uifanye kama alivyofundisha Mtume sallam, yani ta'ti bihi ala wifqi ma amara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Wa hadhihi hiya al-maratib allati marra dhikruha. Hizi ndio maratib na daraja ambazo tumetangulia kuzitaja. Almartabatu sadisa anna as-salihina yakhafuna min hubuti al-amal, na insha Allah taala tutakuja kuizungumzia katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fiik.